Ambaye atatuletea neno la kujenga mioyo yetu na kututengeneza. Karibu mtumishi wa Mungu hapo ulipo, tusikie kwamba umekaribishwa katika madhabahu hii ili uendelee kuwahudumia watu wa Mungu na Mungu wako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu tena kwa mara ya pili katika jina la Yesu.
Some of the people to whom they were preaching this gospel to
Namshukuru huyu Mungu ambaye amenilinda, ameniongoza, ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe.
followed their character and ended up becoming worse than the way they used to be.
Kuna mengi lakini sitaongea kwa wakati huu kwa sababu si wakati wa ushuhuda. Tutaingia katika neno, neno limekwisha kuombewa.
Praise Jesus. So we were being warned that Christ has salvation to which you were trusted to.
Tutaingia katika hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu sikio lako. Mimi kama nahubiri huwa sitaki movement yoyote.
What is it?
Bwana Yesu asifiwe.
What kind of salvation did you receive?
Ni wakati ambao shetani anachukua nafasi, atakugawanyia peremende huko, atakugawanyia mahamri ili ule mpaka ulale kabisa.
You received the true salvation of walking with Christ, of walking with the Holy Spirit tirelessly, diligently.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikikuona unalala na kusimamisha, eh? Sawa sawa. Sitaki movement yoyote, nataka usikilize neno kutoka kwa Mungu.
What did you receive?
Bwana Yesu asifiwe.
You receive the cross, which has the hope to the hopeless.
Sio kasema mhubiri ni mkali wa leo, si mkali.
What did you receive?
Sawa sawa, eh?
You receive the hope of Christ, which gives hope to the hopeless until we enter.
Haya, neno limekwisha kuombewa, tutaingia katika neno. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni kuhusu kumrudia Bwana.
Praise Jesus. So if we try to be receiving to receive Christ,
Kumrudia Bwana, andika kama mwandishi, uandike kumrudia Bwana.
we must enter. We must walk with Christ. We must be the doers of the word.
Fungua nami katika kitabu cha Hesabu 21
Praise Jesus. That's why Jesus Christ knew that there are some of the people who are among them, amongst the disciples, they walked with Christ.
kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 7.
They were following the crusades of Christ, their intention
Nataka msomaji mzuri anisomee
were not to change, but to ask useless questions.
Mstari wa 4 mpaka
mpaka mstari wa 7.
wa 7.
Praise Jesus.
Nitasoma.
They wanted
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
testing Jesus and ask questions.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Nothing to get to the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakasafiri.
They were
Hao ni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu gani hao?
if they hear Jesus is going somewhere,
Wakasafiri. Hao watu wakasafiri. Hebu rudia tena mstari wa kwanza.
they were following.
Mstari wa 4 ama wa kwanza?
Huo wa 4, yes, wa 4.
Wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori,
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori,
kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa Mungu aliwatoa katika ile nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba wakasafiri. Katika hiyo njia, katika hiyo safari kunayo mambo mengi ambayo walipitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba wakasafiri kwa njia hiyo, kisha wakafa moyo kwa sababu ya hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Safari iko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wokovu iko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na mambo mbalimbali ambayo utakutana nayo katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba hao wakafa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haitupasi tufe moyo kwa sababu ya hiyo safari. Ehe, endelea.
Mstari wa 5.
Ehe.
Watu wakamnung'unika Mungu na Musa, mbona mumetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakamunung'unika Mungu na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema basi umetutoa huko Musa ili utulete hapa tufe jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatari ya kunung'unika mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunayo hatari kubwa sana ya kumunung'unika mtu wa Mungu ama kumunung'unika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliyekutoa huko ama Mungu aliyewatoa huko katika nchi alikuwa ana sababu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba katika hiyo safari wakaona ugumu wa hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kumunung'unika Mungu na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea, inasemaje hapo?
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa walipofika kulikuwa hakuna chakula, hakuna maji. Yaani Mungu amewapea chakula, lakini bila shaka wale Walikuwa wanahitaji chakula special ambacho wamekizoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile chakula ambacho Mungu alikuwa amewapa kikawakinai wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umezoea ukifika hapa mchungaji anakupa chakula hiki, lakini wewe kile chakula ambacho mchungaji anakupa kinakukinai wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri kumunungunika mtu wa Mungu ama kumunungunika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu Mungu alitoa katika ile nchi ambayo ilikuwa na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Akawatoa kwa sababu walikuwa wanateseka, na agano la Mungu litimie, ni alikuwa ni awatoe katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Mungu utukufu kwa makofi. Lakini hao hawakuona ni vizuri vile Mungu ambavyo amewatendea, mpaka wakaanza kumunung'unika huyo Mungu na Musa pia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unika Mungu na wewe.
Wakasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatuma nyoka za moto. Kwa sababu gani? Ya kumunung'unika Mungu na mtumishi wa Mungu. Bwana akatuma nyoka za moto, wakaumwa wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hao watu, eh? Mimi na wewe tuanze kumdiscuss mchungaji hapa. Najua huyo mchungaji Kombe, ako na hivi, ako na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni mtumishi wa Mungu, anakuongoza wewe katika safari ya wokovu, kisha alafu wewe unamnung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana juu ya kunung'unika mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mauti juu ya kunung'unika mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipomnung'unika huyu Mungu, Mungu akatuma nyoka za moto wakaumwa na wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoona ya kwamba tumefanya dhambi sisi tumenung'unika, sisi mtumishi wa Mungu, sisi tumenung'unika Mungu, haitupasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakarudi tena kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe imagine utafanya mambo yako huko, mtumishi wa Mungu akwambia hili silo, hili ni baya, waone ni vizuri, halafu baadaye hapo kisha utarudi magotini kwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Huyo ni mchaguliwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu amemweka hapa kwa sababu yako wewe, kwa sababu yangu mimi, ili aniongoze katika safari, ili atuongoze katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu ama wana wa Israeli wakaenda mbele za Mungu tena, wakaenda mbele za Musa wakamwambia ya kwamba tumefanya dhambi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya dhambi, tumenung'unika Mungu na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu maliza mstari wa 8, anasemaje?
Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba walipomwendea mtumishi wa Mungu wakamwambia, sisi tumefanya dhambi, tumenung'unika Mungu na wewe, sasa basi muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe, atuondolee nyoka hawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema ya kwamba utafanya mambo yako, alafu mtumishi wa Mungu urudi tena kwa mtumishi wa Mungu, mwambie mchungaji, basi mimi nimefanya hili, si uniombee kwa Mungu ili hii shida hii iniondokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ulikuwa umenung'unika huyo mtumishi wa Mungu na umenung'unikia Mungu, yani umemkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walipotoka kule, Mungu aliwapa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa sheria zake ya kwamba wamwabudu yeye, washike sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wakaanza kunung'unika. Kwa sababu gani? Walikuwa wamekinai kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakinai chakula cha Mungu. Yaani Mungu amekutayarishia mtumishi mzuri, pastor, yaani mtumishi mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mko na mchungaji mzuri ambaye yaani mchungaji hapa habembelezi dhambi, anakuambia ule uwazi peupe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiona mchungaji amekwambia hivyo, unaanza kumunung'unika, utapata laana, utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu walikufa kimwili kabisa, lakini wewe tutakuona hapa huji kwa sababu mchungaji amekwambia hivi, acha, wewe unaendelea na hilo, utakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunung'unika mtumishi wa Mungu kuna laana. Bwana Yesu asifiwe. Kunung'unika mtumishi wa Mungu kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tutaendelea katika kitabu chengine hapo cha Zakaria 1:3 mstari wa 5. Zakaria 1 kuanzia 3 mpaka mstari wa 5.
Basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zakaria kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, alipewa ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watu walikuwa wameenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, wameenda kinyume cha kutenda dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoenda kinyume cha mapenzi ya Mungu ama kutenda dhambi katika utukufu wa Mungu, Mungu akatuma unabii wake.
The first people who are going to
Bwana Yesu asifiwe. Akatuma mtumishi wake ya kwamba, hebu rudia tena.
Basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi,
Uambie Bwana wa majeshi asema hivi,
nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, asema wa Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo habari zilikuwa zinaambiwa watu ambao wamemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamemjua Mungu kisha wakarudi tena kumfanyia Mungu makosa ama kufanya dhambi. Ndipo sasa Biblia inasema ya kwamba wakaambiwa ya kwamba wakatumiwa huyu mtumishi wa Mungu ya kwamba nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi.
luring her
Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawarudia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umeenda kinyume cha Mungu, kisha Mungu amemtumia mtumishi wake tena kwa neno lake ya kwamba umrudie yeye, kwa sababu ukimrudia na yeye pia atakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki mtumishi wake aangamie, kwa sababu jehanamu ilitengenezewa shetani na malaika zake.
the Pharisees.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa basi neno la Mungu linatuambia kwamba siku ya leo tumrudie Mungu naye ataturudia, kwa sababu sisi tulifanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofanya dhambi, basi ushirika wetu wa sisi na Mungu ukakatika pale mahali. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
But
Neno la asubuhi lilikuwa nasema kuhusu ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi nasi tulikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Watu wa Mungu wakawa wanaendelea vizuri na Mungu, lakini walipotenda dhambi tu ushirika ukakatika pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba Bwana asema hivi, nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi, kwa sababu tulikuwa tumetenda dhambi.
to walk
Biblia inasema ya kwamba tumrudie Mungu naye ataturudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usione vigumu ya kwamba umetenda dhambi alafu mtumishi wa Mungu amekufuata, ama Mungu amemfunulia mtumishi wake Mungu hili na hili kuhusu mtumishi fulani amefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu useme kwani huyo mchungaji yuko hapa kwa ajili ya kumchunguza maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ako hapa kwa ajili ya kukuongoza wewe katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Ako hapa kukuongoza wewe katika njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchungaji atasimama mbele za Mungu pia kutoa ile hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiacha kama wewe umepotea, atajibu nini mbele za Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona mchungaji ako na kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ako na kazi kubwa ya kukuchunga wewe ukaona kwamba unaendelea katika njia za haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba umrudie Mungu naye atakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana mpaka hapo?
Amen.
Tutaenda katika kitabu kingine,
you blind fools,
Joel 2:13.
which creator, the God of the temple that makes the gold sacred.
Kitabu cha
Yoeli 2:13.
Yoeli 2. Kitabu ni cha Yoeli 2:13 yasema hivi: Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
You also say,
Bwana Yesu asifiwe. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutararua vipi basi mioyo yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si kama mimi basi nikaurarua moyo wangu, si nitakufa tu.
anyone who swears
Lakini Biblia inasema ya kwamba nirarue moyo wangu wala si haya mavazi ambayo nayavaa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha niende kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nimefanya dhambi, nimetenda maovu mbele za Mungu ambayo haimpendezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba nirarue moyo wangu ama urarue moyo wako, nimrudie huyu Mungu ili aniongoze tena katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
by the heavens,
Yaani nirarue moyo wangu mimi wala si mavazi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ainuliwe kwa sababu ananipenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ainuliwe kwa sababu anakupenda wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Huenda umetenda jambo ambalo pengine hata ulikuwa hudhania kwamba utatenda hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeenda kinyume cha Mungu na ulikuwa pengine hudhania kwamba utatenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Hebu rudia tena.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mukamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwingi wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Si mwepesi wa hasira. Yeye hugairi mabaya ambayo wewe na mimi tutakuwa tumegairi kumrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa huruma jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na huruma nyingi. Imagine wewe umetenda dhambi, eh? Yaani huyu Mungu tumfananishe nini? Hakuna chochote ambacho kinaweza kufananishwa na Mungu. Kwa sababu gani? Ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipoona ulimwengu ya kuwa umetenda dhambi, umepungukiwa na utukufu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kukawa kikao kikuu huko mbinguni. Lakini hakuna mtu yoyote katika malaika, katika wale wazee 24 kusema ya kwamba mimi nitaenda. Lakini Yesu Kristo aliyetolewa na Mungu ambaye ni mtoto wa pekee akajitoa uhai wake kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukapate kurudi tena kwa Mungu, ili akapate kuturudisha sisi tena, mawasiliano yetu na Mungu yapate kuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ni wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa huruma. Sasa Biblia inasema ya kwamba tuache njia zetu mbaya, ama turarue mioyo yetu, tuache maovu yetu ambayo tuliyatenda, ambayo tunaendelea kuyatenda, tumrudie huyu Mungu, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema na si mwepesi wa hasira. Utakapogairi na kumrudia Mungu, Bwana naye atakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Mimi naenda kumaliza kwa sababu huwa sisimami sana muda mrefu kwa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tutasoma tena katika kitabu cha Isaya 1:18.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa ya kwamba haya njoni tusemezane, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitaoshwa na kuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni mtu yule atakaye gairi na kumsongelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye atafanya nini?
Amen.
Atasafishwa zile dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu atakaye gairi na kumrudia Mungu, Mungu atamrudia yeye pia. Bwana Yesu asifiwe. Hata dhambi zake zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitaoshwa na kuwa nyeupe kama theluji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimetangulia kusema ya kwamba huyu Mungu ni mwingi wa neema. Mungu ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama mimi nimeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, kisha tena anasema tena ya kwamba nimrudie dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, yani dhambi zangu nikiwa nimefanya dhambi nyingi kiasi gani, lakini Bwana Mungu atanisamehe na atanirudisha tena katika malango yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mtoto mpotevu alivyoenda kwa babake na kumwambia, baba, nipe urithi wa sehemu yangu inayoniangukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mzazi naye akachukua uamuzi wa kumpa urithi wake yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ni kitabu cha Luka 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopewa ile thamani ya mali yake yule kijana, urithi wake, Biblia inasema ya kwamba akaenda kufanya na anasa huko na malaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaenda kufanya anasa, lakini kisha baada ya hapo alipomaliza akajirudia yeye, akaghairi. Bwana Yesu asifiwe. Akaghairi ya kwamba kusema, basi Mimi kwani ni watumishi wangapi wanakula kwa baba yangu? Watumishi wangapi wanakula kwa mzazi wangu? Na mimi niko hapa tu nateseka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nitarudi kwa baba, nimwambie baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sistahili kuitwa mwanao tena kwa sababu mimi nimekosa baba, kwa sababu nimefanya hili, nimefanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Alipochukua ule uamuzi, Mungu naye ama akawa pamoja naye. Aliporudi kwa babake, Biblia inasema ya kwamba babake akampokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa watamani tena kule kwa babake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe leo tutakapomrudia Mungu, tutakaposimama tena kusema njoo Kristo katika maisha yangu, utakuwa wa thamani tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa mtu wa maana, utakuwa wa thamani machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuomba salamu mimi hapa, nipeni salamu nikifika kule katika kanisa la Covenant, niwaambiaje watu wa Mungu.
Wasalimu katika jina la Yesu.
Mungu awabariki. Kipindi hiki nitamrudishia mchungaji.
You walk around,
Karibu mchungaji.
evangelizing the word of God.
Ongeze makofi zaidi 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 zaidi.
They know you are not
Haleluya!
Amen.
Tumebarikiwa,
You sit at the gate,
tumepokea ujumbe
blocking the saints of Christ to see Christ.
Kama unahitaji kushindiliwa na vyaniro,
But you also you are not seeing Christ.
kuna mahali kuna dega dega bado, kila kitu kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus. Praise the Lord. When comes night
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu.
and meet with a lady, you become
Bwana Yesu asifiwe. Rarua moyo wako wala si mavazi yako, umrudie Bwana.
busy. Praise King Jesus.
Amen.
You are saying, now can be able to see me at this time.
Yaani utengeneze ule moyo. Amen. Si kwa maneno ya kutunga huku juu juu, uende kwa mtu uliyemkosea umwambie kwamba ninaomba msamaha, yale niliyoyatenda nimegundua kwamba yalikuwa si sawa.
Which means they never agreed with the Lord that God can be able to see certain things.
Ni sawa, lakini Mungu anataka huko ndani ndio kuwe kumetengenezwa, alafu umrudie yeye.
They want to do things to go well.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika kumrudia Mungu wako usiende tu.
So that they may be able to be pleased.
Toba hizi tuko nazo kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunatamani kila wakati tuwe karibu na Mungu, tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Tunajua kuna faida ya kuwa na ushirika na Mungu, lakini ikirudi mahali kwa kutengeneza mioyo yetu ama kumtengenezea nafasi Mungu katika maisha yetu, hapo ndio kuna shida.
Death of Christ,
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Maana tunabaki katika ishara za huku mwilini, lakini mioyo yetu bado iko kombo, haijamwelekea Mungu.
The resurrection of Christ never gave any hope to them.
Amen.
Amen.
Yoeli anasema kwamba urarue huo moyo.
They are saying, your death was not enough.
Hapo ndio shina
Come back and be nailed again on the cross.
la uharibifu, hapo ndio kunaweza kutoka toba ya kweli, hapo ndipo kunaweza kumshawishi Mungu kwamba uko tayari kumrudia na yeye akakukubali, kwamba umeacha yale yote ambayo ulikuwa umegundua kwamba hayafai, na akakubali kweli wewe umeacha, akukumbatia.
On the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you feel any pain when you stand to sin?
Haya maneno ndio mwingine akasema kwamba tungeachiwa wanadamu tuende mbele za Mungu hivi
Oh, you walk in salvation, which has got liberty
na akili zetu na miguu yetu na kabila zetu, tuende tukajitetee pale mbele za Mungu.
to do anything you want.
Wa Nigeria hawangeenda jehanamu.
There is time when the door is still open today.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wa Kenya. Amen.
Take an advantage
Maana wanajua kupanga maneno yakakubembeleza, yakakuonyesha kwamba huyu mtu tuko pamoja, huyu mtu ameacha njia zake mbaya, lakini kesho wewe utakutwa na mshangao.
because the door cannot
Bwana Yesu asifiwe. Na yalionekana hayo si hapa Kenya, yalionekana hayo si hapa Mararani, lakini yalikuwa katika enzi za kina Yoeli, kwamba watu wana tabia ya kumwendea Mungu huku juu juu kimwili, wakimpanga kwa maneno kwamba tumeiacha ile miungu mingine, tumeivunja vunja, tumeichoma.
Lakini mioyoni bado wanaabudu hiyo miungu.
You will talk for the prophets and decorate the grave of the righteous.
Mioyoni bado wanatoa sadaka huko kwa miungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo neno hilo la kumrudia Mungu limekuja kwako.
And you say, if we have
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
lived in the ways of God,
Mungu bado anatamani moyoni mwake ama katika utukufu wake anakutamani wewe ukae karibu na wewe na yeye.
not
Anatamani aponye magonjwa yako, anatamani akutengeneze, akuondoe katika maeneo ya umaskini, akupeleka katika maeneo ya utajiri, lakini anataka na wewe ufanye maamuzi ya kuacha yale yaliyosababisha hayo ambayo hayapendezi, ili muweze kutembea njia moja.
Go ahead.
Amen.
Amen.
Go ahead then and complete what you
Ndipo nafikiri nakwambia wewe, nakwambia kwamba kuna watu wanajua kupanga maneno na wakaonekana kuwa wako sawa. Soma kitabu cha Ayubu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutakisoma leo tumalize kweli.
Jazeni kipimo cha dhambi.
Amen.
Amen.
Praise
Ayubu ako kwa matatizo, alafu anaonekana matatizo haya hayangekuwa ni kwa sababu ya dhambi.
Praise
Angalia wale marafiki zake vile walivyoenda na maneno ya kupanga.
Just continue.
Mpaka ukisoma hivi unasema kwamba kweli haya mashauri ambayo marafiki wa Ayubu wanampatia Ayubu ni ya kweli.
Really,
Haya huenda ikawa Ayubu alikosea mahali.
not only the pastors.
Amen. Manake wanajaribu kutafakari neno la Mungu na Ayubu wanamwambia, wewe unafikiri inawezekanaje mtakatifu asahauliwe na Mungu namna hii?
Once you have been born again, you are a pastor. When you have been transformed, me,
Haya hayangekuwa ni kwa sababu, na huenda ikawa katika jamii yako kuliingia kosa, huenda ukawa katika mpaka leo injili hizo tunazihubiri mpaka Pastor Thomas anahubiri kwamba huenda mpaka leo ukawa umeshikiliwa na laana za ukoo.
whose status used to be like
Sasa akawa wanamwambia haya, Ayubu, ungeugua hivi, pengine kuna laana ya ukoo.
Praise Jesus. Why is it our salvation has been compelling other people to affecting salvation?
Ayubu, ungeugua hivi, pengine umekosa kutoa fungu la kumi. Ayubu, ungeugua hivi, ni kwa sababu umekosa kuzifanya ibada za kweli. Ayubu anayatafakari hayo yote moyoni mwake, anaona haya, mbona mimi nilikuwa sijayaacha?
Praise the Lord.
Lakini nani ajuaye huku nje?
Which means
Amen.
people, they were
Mungu akawa anajua kwa nini Ayubu anateseka ama anapitia shida ile. Hakuwa ametenda dhambi, ilikuwa ni vita kati ya Mungu mwenyewe na Ibilisi Shetani, wanaonyeshana ubabe, lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu Ayubu ambaye anasemekana kwamba ni mtimilifu.
so, but those people who were preaching with the Holy Spirit in them,
Amen. Amen. Alafu sasa watu hapo ndio wameenda kuongea maneno yao ovyo.
they were fighting to block.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawaachilia wale wakaongea, wakaongea, wakamnungunika Ayubu kwamba ametenda dhambi, kwamba yeye si mtakatifu tena, kwamba yeye ni mwovu.
Any
Wakaongea, wakaongea sana.
also be able to collaborate.
Lakini mara ya mwisho, hebu mtu anisaidie kusoma Ayubu 42 mstari nafikiri ni wa 8 kama sio wa 7.
Walikuwa wanaungana hata pamoja na watu wenye wanawapinga.
Kitabu ni cha Ayubu 42:7.
They were celebrating.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili,
In the they were mocking
Hebu sikiza, anawaambia wale washauri, anawaambia wale watakatifu ambao walikuwa wanajiona watakatifu mbele za mtumishi wake kwamba nyinyi mlijiona kwamba ni watakatifu, mlijiona kwamba mko na haki, lakini hebu sikiza maneno haya.
and they
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawa mbele za mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hamkuongea, hata ingawa mlikuwa mnajaribu kutumia maandiko, lakini hamkuwa mnaniongelea sawa mbele za mtumishi wangu Ayubu.
Praise Jesus.
Amen. Sasa wanakuja kwako, Mungu anakwambia ni kweli
33. You snake, you brood of vipers, how will you escape being condemned to hell?
umesimama. Mifano mingine huwa nasikia inachoma moyo, mbona unakuja mfano huu? Sitaki kuutumia, sije nika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuja kwako, alafu anaanza kuonyesha tena, anakufunulia maandiko pale ndani, nakwambia kwamba sasa wewe Hivi unahubiriwa kwamba unaweza kufanikiwa na anayekuhubiri, hebu muangalie mwanzo.
King Jesus, which means even their words could be able to convince others.
Mara zingine anasema kwamba yeye mwenyewe kwamba anapitia katika hali ngumu za kiuchumi, atakuokoa wewe katika uchumi huu.
What was their intention by following the crusades of Christ?
Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Yesu, jiokoe. Hakujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote kwa utukufu wa Mungu.
To against
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana Mbatizaji akawa nyikani, ametumiwa na Mungu, anahubiri Injili, lakini walipoenda kumwangalia alikuwa anakula nini?
Praise the Lord. Praise King Jesus.
Watu wakikaanga mayai huku na nyama choma, yeye anakula mabanzi
They gave the servants of the Lord very hard time.
jape. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesimama kweli kabisa, yaani hataki kusumbuliwa, anahubiri Injili, lakini chakula
Because most of the things that they used to do,
nzige. Wale ambao wakisikika wamekuja huku mnawafukuza kwa chakula cha Yohana Mbatizaji.
they could please men.
Bwana Yesu asifiwe.
They wanted recognition.
Sasa pepo anakuingia anakwambia, imeandikwa wapi mtu wa Mungu atasahauliwa mpaka akule nzige na asali ya mwituni? Mungu amekosa ya kumpatia, wewe umepotelewa kumsikiza maneno ya yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaanza kuongea vibaya. Sasa kina Elifazi wakawa wanaongea vibaya, wanaongea vibaya, lakini alipotaka kuwarudisha, maana amefika mtihani wa Ayubu umefika mwisho, na hawa wametumika tu kuweza kutimiza matukio ama mapenzi ya Mungu. Mungu akataka kuwarudisha, anawaambia kwamba angalieni vile mmenena kwa upumbavu mbele ya mtumishi wangu.
God to transform their what they are going there
Sasa
was to make Christ to kill Christ.
walipewa agizo, lisome.
Because the time of Christ to be finished.
8. Anasema, basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7
Basi sasa zitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7,
na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu,
na mkamwendee mtumishi wangu Ayubu
mjisongezee sadaka ya kuteketezwa,
anisongezee sadaka ya kuteketezwa,
na huyu mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi,
na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi.
kwa kuwa mtamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Judges,
Kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
some of Lucifer,
Sikuwa nataka kuambia habari za sadaka hapa. Ninataka kukuonyesha vile mdomo wako, maisha yako yanaweza kukuingiza hasara wewe mwenyewe.
that you involved in your pursuit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo wangekuwa na gharama ya kutafuta ng'ombe wakatoe sadaka kama walikuwa wamejitunza, wangeipata hiyo gharama hiyo.
Upon you will come all the blood that hath been shed on earth, from the blood of precious Abel to the
Hapana.
Sasa wewe simama pale, ulinene Mungu vibaya, ulinene kanisa vibaya, alafu utafute kumrudia Mungu.
blood of Zechariah, son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar.
Njia ni hiyo, lazima ulipe gharama.
Truly I tell you, all this will come upon this generation.
Lazima. Na mara nyingine hata Pastor Thomas hatakuitisha. Hawakaambiwa na Ayubu, nileteeni ng'ombe hao. Unasikia? Mungu alinena nao huko akawaambia kwamba ili niwaridhie, tafutieni ng'ombe 7 na mpelekee nani? Ayubu. Alafu huyo mliyekuwa mnamuona hafai akawaombee.
This generation is speaking to this generation, this modern generation, that it will not pass unless all this happen.
Watu wa Mungu, yule yule mmoja ambaye ulikuwa ukimuona ametakini hivi, amevaa shati mpya, unasema hai, mwenye alikununulia ile shati naye amepoteza muda.
Your first enemy will be that person who doesn't want
Sasa inakubidi ukatafute koti lenyewe hasa.
He will be the first person to become an antichrist in the church.
Maana umeambiwa pasipo hiyo Mungu hatakuridhia. Amen.
He will fight
Na bado ukirudi katika ule mlango wa ni Kutoka ama ni Hesabu, Kutoka, sorry, Hesabu 21 mstari wa 8 unasema kwamba baada ya kuwa wamemnung'unika Musa, wakawa wametoka katika mapenzi ya Mungu ili kwamba wamrudie Mungu wapone shida zao.
and collaborate with those people who never wanted to choose Christ. Ambao they are there.
Hebu soma huo mstari usikie gharama ya kumrudia Mungu.
Hesabu ngapi?
Hesabu 21 mstari wa 8.
Kitabu cha Hesabu
Blessed people,
21:8.
since you have been born again, has been done.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
Bwana akamwambia Musa, nifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti.
ukaiweke juu ya mti, na atakuwa kila mtu aliyeumwa
Hapo itakuwa kila atakayeumwa atazamapo huyo nyoka wa shaba ataishi.
atazamapo ataishi.
Any transformation in your life since you get born again?
Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, huku anapita pita ni ile kukupapasa papasa tu, kutegerenya tegerenya miguu.
What is
Unaweza kuangalia kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
of getting into the one
Sasa gharama imekuja kwamba wamemwasi Mungu, alafu wamepewa kazi ngumu kwamba hata usikiapo huku unatekerenywa, ndio huyo amepita huku, amezunguka mguu. Wasikia unaanza kusema sasa nakuja kuuma huku kwa pani kwenyewe hasa.
Blessing Jesus. Surely, generation
Lakini usimwangalie, angalia kule juu.
will be the Antichrist.
Ungeviweza wakati wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Blessing Jesus.
Lakini Mungu ana hiyo nafasi.
They know the one.
Na anatamani kukurudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya ukaidi wako wewe mwenyewe, umetoka katika mpango wake na umekula gharama, umeingia hasara, lakini anatamani umrudie.
They know most of their ways
Ndio maana anasema rarua moyo wako, yaani jikatae.
only be able to be seen by men.
Kasoma mtu mwingine anasema nimekaa na siri kwa miaka, wameoana na mke wake, nafikiri wameishi miaka 80.
Blessing Jesus. Praise the Lord. When there are two people wakati kuna watu wawili maybe a fake born again
Alafu sasa wameingia katika ndege, wanasafiri, ndege ikaanza yu, yu, yu.
servant of the Lord.
Sasa wameketi pale karibu na mke wake, anamwambia mke wangu, hapa sioni kwamba tutapona, na tumemtumikia Mungu kwa miaka mingi, lakini kuna siri nilikuwa sijakwambia, kuna dhambi ambayo nilikufanyia lakini sijakwambia.
Blessing Jesus. Praise the Lord. Blessing Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise Praise the Lord. Most of the time,
Unangoja wakati huo?
there are two people, a man and a woman, who are proclaiming to be born again.
Unangoja wakati ndege imeanza ndio sasa tubu dhambi zako.
If you look at their ways, not of men, only the church,
Sasa hasara ikampata nini?
they seem to be really
Ndege ikaendelea na yeye amekiri ile dhambi ambayo alikuwa hataki kuisema. Sasa anajua kwamba ninaisema tu maana ninaenda kufa. Ikaanguka kweli ile ndege, lakini wakapona wote wawili.
or a different person.
Aibu. Si kweli?
Amen.
Heri uaibike, lakini utengeneze njia.
They are born again
Amen. Na ndio huko kurarua moyo wako.
before the people,
Sifikiri ni kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini ukishaurarua huo moyo, umemwekea wazi Mungu, naye anajua kabisa hapa huyu hakuna alichokizuilia, yuko tayari kutengeneza ushirika na mimi, nami sasa nitembee na yeye, nimtengenezee maisha yake yawe mazuri.
but inside them, blessing Jesus, praise the Lord, blessing Jesus. You know the price it was paid?
Amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Or you careless?
Najua sote tunatamani mapigo ya Mungu, tunatamani kubarikiwa na Mungu, tunatamani.
Because Jesus Christ is coming to judge.